Karibu sana mtazamaji mpendwa katika kipindi hiki ambayo tutaenda kupata neno la Mungu. Ni jambo la kushukuru Mungu, kumtukuza kwa sababu ya kutupatia nafasi na channel hii yetu ya YouTube ili tuendelee kubarikiwa na kujifunza neno lake takatifu. Karibu sana katika mafundisho yetu ya leo. Tutapata somo kuhusu kufuata kuwa, kama kuendelea kuwa mfuasi mwaminifu wa Yesu Kristo. Mfuasi mwaminifu wa Yesu Kristo. Na tutapata somo letu katika kitabu cha Ruthu sura ya kwanza kifungu cha 14 na tutafikisha ile kifungu cha 19. Pia unaweza katika wakati wako unaweza pia ukasoma Wafalme wa Kwanza 19 kifungu cha 19 mpaka 21 na pia Waibrania 10:22 na pia unaweza pia ukasoma katika kitabu ya Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu 18 kifungu cha 15 mpaka 18. Basi naomba tuombe ili tuweze kutafakari ama kujifunza neno la Mungu siku hii ya leo, na tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mara tena tunakusifu kukutukuza kwa sababu unastahili. Wewe ni mwema, ni mwenye uwezo na ni mwenye mapenzi makuu. Asante kwa neno lako, tukitafakari tunaomba utufunze, utukanye, tuelekeze na unene na mioyo yetu. Pokea sifa na utukufu. Ombi letu la imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Karibu sana tutafakari maneno haya ambayo tutasoma katika hicho kitabu nimesema, na katika fashion ya Kiswahili inasomeka hivi. Itaanza 14 mpaka 17. Na Biblia inasema hivi: nao wakapasa sauti zao wakalia sana, na Orpa akabusu mkewe, lakini Ruth akambatana naye, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisii nikuache, nirejee, samahani, usinisii nikuache, nirejee, tusifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitasikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi. Asante sana, karibu tutafakari maneno haya pamoja, na tutaanza kwa mfano ambao tunapata katika kitabu ya Yohana Mtakatifu hiyo ya 18 kifungu 18 kifungu cha 15 mpaka 18. Kumbuka tunaongea juu ya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo, kuwa mfuasi mkamilifu ama mzuri ama mtiifu wa Yesu Kristo. Katika hiyo sura ya Yohana 18 Biblia inatuonyesha, ama tukisoma hiyo yote, although tutasoma kwa sababu ya muda, tunaona wakati Yesu aliposhikwa, waliposhtakiwa na wale askari Warumi walipokuja kumchukua wakiwa na wale wanafunzi wake. Katika hiyo somo tunaona kwamba Kwa sababu ya kuogopa serikali ya Warumi na wale wengine, wale wanafunzi wa Yesu wakatawanyika, kila mtu akaenda njia yake. Lakini tunamwona Petro akimfuata Yesu, lakini alikuwa anamfuata kwa umbali, na alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya kuogopa askari Warumi labda watamshika ama watasema ni mshirika wa Yesu Kristo. Kwa hivyo alimfuata, lakini kwa umbali. Alikuwa anaona tu mambo yote yanayoendelea, lakini alikuwa hataki kuhusishwa naye, anamfuata kwa umbali. Na mpaka ikafika mahali alipoambiwa hata wewe unakaa kama mmoja wa wanafunzi wake, na ndio tukapata mahali alikuwa anamkana Yesu. Lakini alifuata akiona yale mambo ambayo yanafanyia ama anafanyiwa. Kwa hivyo tukisoma pia Ruth hiki katika Yohana, tunaona Petro ni mfuasi wa Yesu, lakini alikuwa anamfuata kwa mbali. Katika yale mambo Yesu alikuwa anapitia, yeye alikuwa anamuona kwa umbali. Mimi na wewe ni vizuri hata katika kipindi hiki na katika maisha yetu yote, ikiwa tunapitia mazuri, magumu, hali imekuwa ngumu, lazima tumfuate Yesu kwa karibu. Na katika hicho kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruth ni kitabu ambacho tunaipata katika Agano la Kale. Na kitabu hiki inaongea juu ya familia moja. Inaongea juu ya familia moja, Abimeleki, ambaye alikuwa na mke wake Naomi, na waliteremka wakaenda nchi ya Moabu, na baadaye wakapoteza mume wake na wanawe. Baadaye sasa akasikia katika nchi yao ya Yuda mambo imekuwa mzuri, Mungu amekumbuka watu wake na kumenyesha, na sasa watu wanalima na mambo na maisha imerudi kawaida. Na alipokuwa akitaka kurudi, kumbuka sasa mumeo aliaga, kumbuka pia wanawe wawili ambao walioa mabinti wa huko waliaga, na sasa yeye anataka kurudi, na akamwambia hawa binti ama wake wa vijana wake ya kwamba anawaaga ili aweze kurudi kwao peke yake. Na hawa pia tukaona watu wawili tofauti, Naomi na Orpah. Orpah ijapokuwa alikuwa anampenda mkewewe Naomi, na akambusu na akakubali wito wa Naomi kwamba warejee makwao ili labda waolewe na maisha mengine yaendelee. Na Orpah akambusu Naomi na akamwaga na akarudi kwa watu wake, ijapokuwa na masikitiko na si kwa kupenda kwake. Lakini hapa tunaona Ruth akiwa mtu tofauti, ya kwamba akamwambia Naomi, mimi usinisii nirudi kwa watu wangu, kwa sababu Naomi alimwambia, unaona shemeji yako amerudi, so hata wewe rudi kwa watu wako. Na lakini Ruth akawa na ile ombi moja, akamwambia Naomi, na usiniambie nirejee kwa watu wangu, kwa sababu mimi nitakufuata, nitakufuata mahali utaenda, mimi nitaenda. Watu wako, mahali unarudi kwa watu wako, hawa watu wako watakuwa watu wangu, na huyo Mungu wako katika ile nchi atakuwa Mungu wangu. Na akamwambia kwamba hata mahali utakufa, hata mimi nitakufa, na hata mahali utasikwa, na mimi nitasikwa. Kwa hivyo tunaona Ruth akiwa ni mtu ambaye ameamua kwa roho yake yote, kwa kuamua moyo mmoja, ama kwa kuamua kwa mawazo yake yote ya kwamba atamfuata Naomi, hata akiwa yule mumewe hayuko tena, hata ikawa Naomi hana kijana mdogo, hata kama anaonekana kama ni desperate mom, lakini Ruth akasema atamfuata. Na kusema ile ukweli, tukijifunza ama tukiendelea kusoma hicho kitabu, yale mambo mazuri yalimtokea Ruth kwa sababu ya kufuata Naomi. Kwa hivyo tunaona pia Orpah baada tu ya kurudi, hatujapata habari yake, mambo yake vile iliendelea. Lakini Ruth kwa sababu ya kumfuata Ruth, kwa sababu ya kumfuata Naomi, alimfuata na akaenda nchi ya Yuda. Na unakumbuka sasa yale mambo mengine yametokea baada ya Naomi kupokelewa na baada ya ile ukulima ulifanyika, Na ile connection ya Boaz, nafikiri unaelewa hiyo hadithi vizuri ya Boaz, Obed, sasa tunakuja kwa Jesse na Daudi na hao wengine wote. So sasa tunaona ya kwamba Ruth kufuata Naomi ikawa ni jambo nzuri sana katika maisha yake. Akawa ni mtu ambaye amejulikana, na pia hata shina ya Yesu Kristo tunapata mizizi katika hiyo lineage ya Ruth. Kwa hivyo ni kumfuata kwa sababu aliamua kumfuata Naomi. Lakini mimi na wewe ni vizuri tumfuate Mungu hata katika hali zote. Wakati mwingine labda haikuwa inaonekana kama ni kitu wise ama ni kitu jambo la busara kumfuata Naomi, kwa sababu kwanza Ruth hakujua nchi ya Yuda vile ilivyo. Hakujua imani ya watu wa huko, hakujua ile kazi na shughuli inaendelea huko. Lakini kwa sababu ya kumpenda Naomi, lakini kwa sababu alimchukua kama ni mtu wa maana katika maisha yake, akasema ya kwamba atamfuata. Kwa hivyo mimi na wewe ni vizuri, ama neno inatukumbusha leo kwamba kama vile Ruth alifuata Naomi kwa moyo wake wote, vivyo hivyo mimi na wewe tuwe wafuasi wa Kristo Yesu, tuwe wafuasi wa Mungu katika hali zote. Hata tukipitia magumu, tusidi kubaki kuwa wafuasi waaminifu wa Mungu. Tukiwa na other church members around us, tukiwa wa karibu na wao, tuwe wafuasi wa Yesu. Wakiwa wako mbali, tuwe wafuasi wa Kristo Yesu. Hata katika tunapopitia hali ngumu, kama kipindi hichi cha corona, kama vipindi vingine vigumu katika maisha haya, tusidi kuwa wafuasi waaminifu wa Mungu ambaye alituita na alituchagua. Pia tukiangalia katika Biblia tunaona, nishasema Ruth aliamua kwa moyo wake wote kumfuata Naomi, na alimfuata na hakuna kile ambaye kimemrudisha. Kwa hivyo hata na mimi na wewe kusiwe kuna jambo ambalo itanirudisha ama itakurudisha wewe ili kwamba usiwe mfuasi mzuri wa Mungu. Isiwe ni shida, isiwe ni mashaka, isiwe ni nini, lakini tubaki kuwa waaminifu. Hata kifo ya mume wa Ruth haikumzuia Ruth kufuata Naomi. Pia tunaona katika Agano Jipya kuna mtu mmoja anaitwa Levi, ama sasa tunamuita Mathayo, ambaye aliandika pia kitabu cha Injili ya Mathayo, ya kwamba wakati Yesu alipomkuta akichukua kodi, naye akaamua baada ya Yesu kumuita na baada ya kuona anafaa kumfuata Yesu, akaacha kazi yake ya kutoza ushuru, akaacha kazi yake ya tax collecting, akaacha na akaenda kumfuata Yesu, na akaenda kuhudumu, na akaenda kuwa mfuasi wa Yesu na akahudumu pamoja naye. Pia tunaona Peter, John, Yohana na wale wa mitume wengine ama wale wanafunzi wengine wa Yesu waliacha kazi zao. Wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa ni watu wanafanya kazi mbalimbali, lakini wakaacha yale yote ambao wanafanya na wakamfuata Yesu. Pia tunaona Paulo. Paulo pia tukisoma sana sana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo japokuwa alijaribu sana kulikomesha Injili ama kupinga Injili, lakini baadaye alipoamua na Yesu alipomtokea aliamua kumfuata. So mimi na wewe tuendelee kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Nataka tusome, tujifunze mambo kadhaa ili tuweze kumaliza masomo yetu ya leo. Jambo la kwanza ni ya kwamba kumfuata Mungu kunahitaji mtu ambaye aliamua katika roho yake yote na katika mawazo yake yote. Kumbuka Ruth alivyofanya. Aliamua kufa kupona. Akasema kama tutakufa huko, tukufie huko. Kama ni watu wengine watakuwa huko, basi twende kwa watu na mimi nitakuwa mmoja wao. Akaamua kwa roho yake yote. Akasema mimi sitarudi, I will not go back. Sitarudi nyuma, tutaenda na wewe. So tukiwa wafuasi wazuri, waaminifu wa Mungu, lazima tujitolee kwa mioyo yetu yote. Hali ikiwa nzuri, tuwe wafuasi wazuri. Tukiwa tunaenda kanisani, ikiwa tuendi, tuendelee kuwa wafuasi wazuri. Hata katika hali nzuri na katika hali ngumu, tuendelee kuwa wafuasi. Hata katika kitanda tukiwa tunaumwa, tuendelee kuwa wafuasi wa Kristo. Hata tukilala njaa, hata tukionewa, hata mambo yakiwa magumu, tuendelee kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Hata tukiona kama tumefungua njia na watu wanatukataa na watu labda wanatudharau, tuendelee kuwa wafuasi. So kufuata Yesu na kuwa mwaminifu inahitaji kujitolea. Jambo la pili ya kwamba kumfuata Yesu inamaanisha ya kwamba kuwa mwaminifu, Kuwa mtiifu na kunyenyekea kwa Mungu. Hiyo ndio kuwa mfuasi. Kunyenyekea, kuwa mwaminifu na kuwa mtiifu kwa Mungu. So hata tukiwa mbalimbali kama kipindi hiki, hata nikiwa peke yangu, nikiwa na familia yangu, na wewe ukiwa na familia yako na ukiwa peke yako, endelea kuwa mfuasi mzuri, endelea kuwa mwaminifu, endelea kunyenyekea kwa Mungu. Hata kama uko nyumbani, hata kama uko umefungwa mahali, endelea kunyenyekea, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Jambo la tatu ambalo ni nzuri kujifunza ni kwamba kumfuata Yesu na kuwa waaminifu katika kumfuata Yesu inahitaji kujitolea. Inahitaji kujitolea. It needs commitment. Ni lazima tujitolee. Na ndio mwandishi wa Ibrania akasema katika Waibrania 12, sura ya 12, kifungu cha kwanza akasema, na wasii ndugu zangu kwa huruma zake Mungu, jitoleeni nafsi zenu kama dhabihu inayokubalika, inayostahili mbele ya Mungu. So tuendelee kujitoa mbele ya Mungu. So tunahitaji commitments ama kujitolea. Jambo lingine katika kuwa wafuasi wazuri wa Yesu Kristo ni kwamba inamaanisha kuacha yale mengine yote ambayo hampendezi Mungu na kumfuata. Ruth aliacha watu wake na akamfuata Mungu. Na sisi tuache yale mengine ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu na tuzidi kuwa waaminifu na kumfuata Yesu. Kusiwe kuna jambo lolote ambayo itakuzuia kukuwa mfuasi. Ikiwa tunaenda kanisa, ikiwa kuna fellowship, ikiwa hakuna, tuendelee kuwa wafuasi. Ikiwa mambo ni magumu, mambo ni rahisi, tuendelee kuwa wafuasi. Ikiwa tunapitia katika mambo ngumu, maisha ngumu, maisha imekuwa mlima, tuendelee kuwa wafuasi. So tuendelee kumfuata Yesu. Tuendelee kuwa wafuasi wazuri wa Mungu. Tuendelee kumfuata kufa kupona. Tuendelee kumfuata kwa uaminifu kwake na kumtii. Tujifunze kwa Naomi kwamba baada ya kumfuata, tujifunze kwa Ruth kwamba baada ya kumfuata Naomi mambo yake hapo mbeleni ikawa mazuri, kwa sababu alikuja kuwa moja ya lineage ya Yesu Kristo. Ni jambo nzuri sana, na ndio tunamsoma kwa vitabu. Wewe endelea kuwa mfuasi mzuri wa Yesu na mambo yako yatakuwa mazuri. Hata pia tukiona Elisha alimfuata Elia na akamtumikia katika hiyo ya Mitume ya kwanza, katika hiyo First Kings tukisoma mstari wa mlango wa 19 ama mlango wa 19, unaona vile aliamua kumfuata. Pia tukienda Wafalme wa Pili, tukisoma sura ya pili, tunaona baada ya kumfuata yale mambo alipata. Baada ya kufuatana naye, hata wana wa nabii alimwambia usimfuate, anaenda kupelekwa, sijui anaenda Yeriko, anaenda Betheli, anaenda Jordan, lakini akaamua kumfuata. Na baadaye alipata upako maradufu. Na baadaye tunajifunza katika neno la Mungu ya kwamba Elisha alikuja kuwa nabii wa maana sana katika utumishi wake, kwa sababu aliamua kumfuata Elia. Ruth aliamua kufuata Naomi. Mimi na wewe tuendelee kumfuata Mungu na maisha yetu ya baadaye na mambo yetu yatakuwa mazuri. Bwana akubariki na kutenda mambo mazuri. Tuendelee kuwa wafuasi wa Yesu Kristo katika vipindi zote na katika hali zote. Na tuombe. Pokea sifa na utukufu Mungu kwa sababu ya neno lako. Utupe neema yako, tuwezeshe na Roho yako Mtakatifu atufundishe ili tuendelee kuwa wafuasi wazuri kwako. Ni asante ili tuweze kupokea baraka zetu baadaye. Ni asante. Ombi letu la imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Bwana akubariki na akutendee na mambo mazuri. Barikiwa sana.